Yo, it's a boy.
Baada ya Kusaga kuwekeza kwa Diamond Platnumz na Alikiba, msanii anayefuata ni Harmonize. Kusaga anachofanya anayatumia majina yenye nguvu ili kukuza biashara yake ya media, sababu anaamini kwa kupitia majina ya wasanii hawa biashara yake itakuwa kwa haraka. Mfano, tazama Wasafi Media iliyokuwa na kupata nguvu kwa haraka kwa sababu ya nguvu ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Kinachofanyika sasa ni kuvuta muda ili Harmonize akomae zaidi na kuwa na nguvu kama walionayo Diamond Platnumz na Alikiba, ili atakapowekeza kwake biashara isipitie changamoto. Hii media itakiwa kusimamiwa na Harmonize, ila Harmonize bado anayo mambo ya kitoto, ndio maana mzee kaona aanze na Alikiba ambaye tayari akili yake imetulia, halafu anayo nguvu ya kutosha kwa mashabiki. Miaka kadhaa baadaye Harmonize naye atamiliki media, ila wao wanamiliki majina tu. Nadhani wataalamu wa biashara za ubia wanaelewa nikisema wanamiliki majina tu. Ni maoni ambayo imeachiliwa pale na kwa mtandao. Sijui maoni yako ni yapi kutokana na hii caption ambao kusema kweli ina changamoto zake, kwamba msanii wanamiliki tu jina ila marupurupu yote yanaendea mzee Kusaga ama wazee fulani hivi ambao wana jina. Maoni yangu kwa hayo, sijui maoni yako ni yapi.